السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه وسار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, pia vile vile kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na juu ya ahli zake na sahaba zake, na juu ya wote wenye kushikamana na sunna zake. Awali ya yote na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah mtukufu. Bila shaka wamchao Allah mtukufu ndio wenye sifa ya mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Anwani ya hutuba yetu ya leo inasema: tuipokee vipi Ramadhan? Kaifa nastaqbilu Ramadhan? Tuipokee vipi Ramadhan? Ndugu zangu, tumeamua mapema kuwafikishia maudhui hii ama hutuba yenye unwani hii. Hii ni kutokana na baadhi ya watu ambao Huona inapokaribia Ramadhani, wao ndio huona fursa pekee ya kufanya maasia, wakisema kwamba sasa wanayaaga maasia kwa sababu Ramadhani imeingia. Hii ni dhana mbovu, ni dhana potofu, tena ni dhana isiyofaa kabisa awe nayo Muislamu katika fikra yake. Ndugu zangu, Ramadhani hupokelewa kwanza kabisa bilhamdi wa shukr lillahi azza wa jalla. Ramadhan hupokelewa kwa kumshukuru Allah mtukufu, kwa kumhimidi Allah mtukufu, kwa kule tu Muislamu kujaliwa mpaka muda huu kuwa hai, yani bado yu hai, ana siha yake, ana pumzi yake, anapata riziki yake. Anatakiwa kila Muislamu amshukuru Allah mtukufu kwa kumfanya mpaka muda huu yeye kuwa hai. Akaye akitazama wangapi alikuwa nao katika kipindi kama hiki cha Shaabani kuelekea Ramadhani, lakini leo hawapo pamoja naye, ama yeye hayupo pamoja nao. Alikuwa nao miongoni mwa ndugu zake, baba zake, mama zake, lakini hawapo tena pamoja naye. Haya ndio mambo ya kukaa na kutafakari. Atakapobaini kwamba kuna watu walikuwa nao na sasa hawapo, na yeye bado yuko hai katika huu mgongo wa ardhi, anapaswa aelekeze shukurani kwa Allah mtukufu, amhimidi Allah mtukufu na amshukuru kwa kumjalia kuwa hai. Ndugu zangu, Ramadhani pia vile vile hupokewa bitauba walinaba min jami'i dhunubi wal ma'asi. Ramadhani hupokelewa kwa watu kutubia na kurudia ama kurejea kwa Allah mtukufu, kutubia juu ya madhambi yote ambayo mtu ameyafanya takriban katika mwaka mzima uliomalizika. Kuna madhambi mengi ambayo yamefanyika katika mwaka uliokuwa umemalizika, madhambi mengi tumeyafanya. Hivyo haipaswi Muislamu akakaa akisubiri Ramadhani itakapokuwa imeingia kabisa ndiyo akajisafisha na madhambi eti akatubia. Yafahamika mtu anapokuwa ametoka katika safari yake ama katika shughuli zake, akawa ana uchafu katika mwili wake, katika miguu yake, bila shaka atahakikisha anafanya usafi, anajisafisha, ndiyo anaingia katika chumba chake hali ya kuwa ni msafi. Hamna mtu ambaye anaweza akaingia na tope lake ndani ya chumba chake kisafi eti akaenda kujisafisha ndani ya chumba hicho. Ni jambo ambalo lisilowezekana. Kwa hivyo ni wajibu Ramadhani tuipokee kwa kutubia, kama ambavyo yawajibika kadhalika wale wenye haki za watu, waliodhulumu haki za watu, warejeshe haki zao kwa wenye nazo, warejeshe haki zao kwa wenye nazo. Lakini pia vile vile uhakikishe katika kurejesha haki zao, basi vile vile wawaombe radhi na kuwaomba msamaha katika yale ambayo waliopitia katika kipindi kigumu ambacho wao walikuwa wana haki zao. Ndugu zangu, kila kitu pia kinahitaji maandalizi. Mwenye kusafiri huwa anahitaji maandalizi. Ataandaa tiketi yake, ataandaa akiba yake ambayo inaweza ikamsaidia katika safari yake. Sasa ikiwa tu mwenye safari anahitaji maandalizi, vipi sisi ambao tunangoja Ramadhani ambayo biidhnillahi taala siku chache zilizobaki itaweza kutufikia, tusiwe na maandalizi? Ni wajibu tuwe na maandalizi katika kuipokea Ramadhani. Tuwe na maandalizi katika kuipokea Ramadhani, na maandalizi yaliyo makubwa hasa ndani ya mwezi huu wa Shaabani, watu kufanya juhudi katika kutii, kumtii Allah mtukufu na kutenda amali njema. Na ni fursa pekee kwa wale waliodumu na kuzama katika madhambi watubie na kurejea kwake Allah mtukufu. Hakika Allah mtukufu yaghfiru dhunuba jamia, yeye ni mwenye kusamehe madhambi yote, lakini kwa sharti liman taba, kwa yule atakayetubia, wa amana, akaamini, wa amala salihan, na akatenda matendo yaliyokuwa mema kabisa. Ramadhani hupokelewa kwa mambo mengi kabisa. Ramadhani hupokelewa kwa mambo mengi, lakini jumla ya yote hayo ni watu kufanya toba, kutubia, kuhakikisha wanachunga mipaka yake Allah mtukufu, kuhakikisha wanasimama katika taa ya Allah mtukufu. Hivi ndivyo upokelewa Ramadhani. Watu wasije wakamaliza umri wao, Ramadhani zinakwenda, wanafunga, Ramadhani inawakuta wamo katika maasia na inawaacha wakiwa wachafu. Umri wa mtu, umri wenye thamani ni ule ambao unaokwenda hali ya kuwa umri huo ukitenda matendo yaliyokuwa mema kabisa. Siku moja bwana mmoja amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu nas khair, ewe Rasul, ni mtu yupi aliye bora? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule atakayekuwa na umri mrefu na amali zake zikawa nzuri. Akauliza, fa ayu nas shar, ni mtu yupi mbaya? Qala, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu lakini matendo yake yakawa ni mabaya, matendo yake yakawa ni machafu. Kwa hiyo isije ikatokea kwa sisi wengi miongoni mwetu pale Ramadhani inapotukuta tukiwa wachafu, zile imani zetu zinazotakiwa kwenda nyoyoni, manake mahala pa imani ni ndani ya moyo. Sasa moyo uliojaa uchafu hauwezi daima ukapokea kilicho kisafi, haiwezekani. Qur'ani inahitaji mahala pasafi, ibada zote zinahitaji kukaa mahala pasafi. Sasa ikiwa mtu atauchafua moyo wake kwa kufanya aliyekuwa maasi, yani kwa kumuasi Allah mtukufu, afahamu kwamba yeye atakuwa amefanya kazi bure kwa kutaka kuiweka Qur'ani iliyo safi, kuweka amali zake safi ndani ya moyo mchafu. Kwa lazima tuepuke maasi ili Ramadhani itukute hali ya kuwa ni wasafi. Pia vile vile jambo jingine, namna ya kuipokea Ramadhani ni kuwa na furaha. Walfarhu bi Ramadhan yakunu bitaa walibada walquran, na kuifurahia Ramadhani huwa kwa kutii, kwa kufanya ibada na kusoma Qur'ani, kwa sababu Ramadhani ni moja katika neema na fadhila zake Allah mtukufu na rehema zake. Na Allah akasema, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Kufurahi kwa fadhila zake Allah mtukufu na kukufurahi kwa rehema zake ni jambo zuri ambalo linapaswa Muislamu alisimamie, yani alifanye. Kwa hiyo tunatakiwa tufurahi, sio mtu akae na mawazo aanze kuhesabu kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 30 ni lini. Hapana, tunatakiwa tufurahi. Kuna wenzetu ambao wanaumwa pengine na wengine wametangulia mbele ya haki, wanatamani na wao wapate fursa hii, wanatamani na wao wangekuwepo katika kipindi hiki wakisubiri Ramadhani ili na wao waweze kutenda amali zilizokuwa njema, lakini fursa hiyo tena hawana. Ndugu zangu, tuchunge mipaka yake Allah mtukufu, tuchunge mipaka yake Allah mtukufu kabla na baada ya Ramadhani, kabla na baada ya Ramadhani. Watu wengi kama tulivyosema awali wamekuwa wakivuka kwa kusudi kabisa, wakivuka mipaka yake Allah mtukufu kwa kusudi kabisa. Subhanallah, hawa watambue kwamba wanabeba madhambi yalikuwa mazito na watakuwa wanafanya kazi bure. Tukisema kwamba tunayaaga maasi, tena umekuwa ukitoa majina ya ajabu ajabu, mara sijui vunja jungu. Watu wachunge mipaka yake, wachunge mipaka ya Allah mtukufu. Anasema Allah, waman yata'adda hududallah faulaika humudh dhalimun, yeyote atakayevuka mipaka yake Allah mtukufu, basi hawa ni miongoni mwenye kudhulumu.
Yani ni madhalimu. Hawa ni katika madhalimu. Kwa hiyo tuchunge mipaka yake Allah mtukufu, tuepuke maasi, tuepuke matangazo yanayotulingania katika kumuasi Allah mtukufu, kwani hali hiyo itatufanya Ramadhani itukute tukiwa wachafu na iondoke ikituacha tukiwa wachafu. Na yoyote ambaye hatoweza kusamehewa ndani ya Ramadhani, huyo mtu hatoweza tena kupata msamaha, na maana yake atakuwa amepata hasara. Faqad khasira khusrana mubina, huyu atakuwa amepata hasara iliyo kubwa kabisa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal muttaqin. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وصلوا وسلم على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت وترحمت على خليلك إبراهيم وعلى آل خليلك إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا أتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.